Katika kutekeleza ule mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ambao kama nilivyosema unatoa dira ya nini ambacho tunakusudia kufanya na malengo ambayo tunakusudia kufikia katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Imebainika kwamba yale malengo hauwezi kuyafikia kama wananchi hawana uelewa wa sekta ya fedha. Kwa hiyo ili uweze kufikia yale malengo makuu ambayo nimeyataja baadhi yao, ni lazima uwekeze kwenye elimu wa umma. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya ya wiki moja, tunakusudia sasa kutoa elimu ya fedha kwa umma katika maeneo mbalimbali ya sekta ya fedha. Kwa sababu ukiliangalia umbo la sekta ya fedha limegawanyika kwenye maeneo makubwa matano na ni ya muhimu sana. Yapo masuala ambayo yanahusiana na benki na huduma mbalimbali zinatolewa na benki, lakini yapo masuala ambayo yanahusiana na bima, na bima ni muhimu sana kwenye kukua na kuimarika kwa sekta ya fedha. Lakini pia yako masoko ya mitaji na dhamana. Ni muhimu sana haya. Ipo mifuko, tumepitia mifuko na programu za kijamii, lakini vile vile zipo hizi tunazoziita huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kufikia haya malengo tuliyojiwekea, ni lazima uwekeze kwenye elimu, kwa sababu bila elimu watu hawawezi kuzitumia vizuri zile fursa zitokanazo na mambo hayo. Kwa hiyo tunasogeza hiyo elimu lakini pia tungependa kuwaunganisha pia wajasiriamali mbalimbali, vijana, makundi ya wanawake na wengine katika hii mifuko na programu za serikali ambazo kwa kiasi kikubwa zinasaidia kwenye kuwawezesha kwa namna mbalimbali ili waweze kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi na kujikomboa. Kwa hiyo kupitia wiki hii tunategemea tutawafikia wananchi wengi, tunategemea tutawafikia wadau wengi, tunategemea tutafikia vijana wengi na makundi mbalimbali. Lakini lipo eneo lingine la muhimu sana kwamba zipo fursa ambazo watu hawazijui. Kama mteja wa huduma za fedha. Mteja wa huduma za fedha analindwa, anazo haki zake, wengi hawazijui. Kwa sababu hawazijui, matokeo yake wengine wanadhulumiwa, wanatendewa isivyo sawasawa, hawajui waende wapi, wakalalamike kwa nani. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi kutoa hii elimu ili wananchi pia wajue kwamba vyovyote vile inavyokuwa, kama kuna jambo limefanyika kinyume na utaratibu, wana haki zao. Wana haki zao, lakini pia waweze kuelewa watoaji wa huduma za fedha rasmi ni kina nani, unawajuaje? Yapo mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyajue. Lakini vile vile tunajielekeza kwenye kutoa elimu kwa umma. Tuna madarasa mbalimbali, tumeandaa madarasa kule mbele, nimewapitisha pale. Yapo masuala ya kimsingi ambayo mtu anatakiwa aelewe, elimu ya kawaida tu. Kwa mfano, usimamizi wa pesa binafsi. Je, wengi wetu tunajua? Unajua rasilimali fedha ni muhimu, ni ngumu kwenye kuitafuta, lakini ni rahisi kwenye kuipoteza. Si ndio? Ni ngumu sana kwenye kuitafuta, lakini ni rahisi kwenye kuipoteza. Sasa ili ufaidike, fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na sekta ya fedha ni zipi? Wananchi wanazijua? Nikitaka kuwekeza kwenye hati fungani nafanyaje? Nikitaka kuweka akiba benki na kufaidika nafanyaje? Nataka kuanzisha kikundi kidogo cha vikoba, taratibu zake ni zipi? Nafanyaje? Tunatakiwa tuwe wangapi? Utaratibu ukoje? Nyaraka zipi tunatakiwa tuandae? Kwa hiyo ni wiki ambayo tunaiona ni muhimu na itatoa fursa kubwa kwa wananchi wote. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, Dar es Salaam pamoja na viunga vyake, lakini mikoa ya jirani na popote pale, waweze kufika na kufaidika na mambo mazuri ambayo yameandaliwa na serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango katika hii wiki nzima ambayo tutakuwa hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.